Katika kutunza mazingira kukabiliana na ukataji miti ovyo, zaidi ya wanawake 30 wamefundishwa kutumia teknolojia ya nishati mbadala kwa kutumia takataka kuzalishia bidhaa ya mkaa wa kutumia majumbani. Mafunzo hayo yametolewa kupitia shirika la UN Women visiwani Zanzibar Jambiani, yakilenga kutunza mazingira na kuzalisha bidhaa kupitia taka wanazozalisha. Taka hizo ni pamoja na majani ya miti, malanda ya mbao na vipande vya miti.
Hapa tunajihusisha na ubunifu wa kutoa taka katika hali ya taka kuileta katika hali ya mkaa ambao unaweza ukatumika majumbani. Kawaida nimesema taka, lakini sio kwamba ni taka zote, ila hapa tunazungumzia taka ambazo zinatokana na miti au mimea. Kwa hiyo taka hizi tunazichukua, tunazianika, alafu baadaye tunazichoma katika muundo ambao hautakiwi kuwa kama jivu, tupate kama muundo wa mkaa mkaa, ambapo baadaye hapo tunazisanif katika mashine kuzichanganya, baadaye tunatengeneza unakuwa mkaa.
Okay. Labda katika huu utengenezaji wenu tunaona mashine hapa, kuna mashine mbalimbali. Labda stage ya kwanza unaanzia sehemu ipi, alafu inafuata ipi na process gani ambazo unatumia
Haya. Karibu sana mtangazaji. Tunaanza na process ya kuchoma zile taka nje ambako tunazichoma.
pale? Ehe.
Baada ya kuzichoma tunazileta hapa, kwa sababu taka inapoletwa kwa kuletwa, pengine mna mawe ndani yake, mna takataka nyingine. Kwa hiyo tunaziangalia, kuzikagua, baadaye tunatia katika mashine ile kule ambayo ni ya uchanganyaji.
Okay.
Hapa kwenye uchanganyaji kwamba taka kama taka ikishakuwa ni mkaa kama hivi, kaa yani muundo wa kuchomwa, inabidi humu tuchanganye na vitu ambavyo vitofanya ugandane, uwe attached. Kwa hiyo tunachanganya either ni unga wa ngano au unga hata wa muhogo, kwa ambao vijijini kule tunaweza tukatumia unga wa muhogo, lakini zaidi rahisi, njia rahisi zaidi tunatumia molasses ambayo ni nta ya sukari chafu ile ambayo pia tuna uwezo wa kuichanganya.
Akizungumza na Daily News Digital, kiongozi wa kikundi hicho Talha Musa amesema kuwa kwetu tunachukulia changamoto yoyote kama fursa ya kujipatia ajira. Uchafu ni changamoto, tumeubeba kama fursa ya kupata bidhaa ya kusaidia jamii.
Ehe, sasa hivi kuhifadhi wenyewe tunasafisha mambo mbalimbali kama machupa yale yalikuwa hayafai, pamoja na majani ya miti ambayo yameanguka, sisi ndo tunayachukua tunayahifadhi, na baadaye tunayatengenezea mkaa ambao unatusaidia katika matumizi ya nyumbani. Hapa sasa labda changamoto tu nafikiria kwa vile ndo bado ni wageni, unajua tena ndo kama vile tunakuta majani nini, utaonekana labda kama ndo anakuta majani ana hivi, manake utaonekana kama labda ndo kama mtoto mdogo vile, kama labda kama unatolewa akili kule.
Kina mama tusilale, bado mapambano. Na sisi hatulali, lali